Again, Bwana ni mwema, ametutwalia neema na kibali chake. Tumesimama mchana wa leo ni kwa sababu yeye anatupenda, na hivyo hatuna budi ila tu kumtukuza na kumwambia ni asante. It has been a week, 3 days, na tutaendelea na hivyo. Leo hii nataka kuzungumzia subject on the marks of spiritual health life, ama baadhi ya mambo ambayo hudhihirisha ya kwamba ifikapo mambo ya kiroho uko na afya, spiritual health, kwa sababu ithuĩ tũkoragwo twĩ mũigana, we amount to what we believe. In fact, we are equal the object of our faith. We are equal what we believe. Ithuĩ tũkoragwo twĩ mũigana wa kĩrĩa twĩtĩkĩtie. No wĩtĩkie mũrata waku wĩ mũigana wake. No wĩtĩkie wĩra waku wĩ mũigana waguo. No wĩtĩkie maũndũ marĩa wĩiguaga wĩ mũigana waguo. No wĩtĩkie. No kĩrĩa ngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ, tũkoragwo twĩ mũigana wa kĩrĩa twĩtĩkĩtie. Ndũngĩkĩra kĩrĩa wĩtĩkĩtie. You are equal the object of your faith. So tunapozungumzia some of the marks of spiritual health life, ni kwa sababu sisi, our object of faith is God himself, and we are equal God. By the way, wacha niwaulize, maana najua ya kwamba wewe unamwamini Mungu. Je, katika kutenda kwako kwa mambo, katika kugojea, katika kuomba, how you do things, how you do business, how you raise your children, je, huwa inadhihirisha ya kwamba you are equal or you are equal God? How you believe. Kwa sababu we have a tendency ya kusema ya kwamba tunaamini, lakini ni vile imani yetu ndani ya Mungu haiwekangwi katika mizani na wanadamu. But again I'm asking, ikiwa we are equal the object of our faith, then in our case God himself, then how we do things, je, huambatana na mwenye tunaamini? Ama ni jambo moja kujisemea ya kwamba tunamwamini Mungu, na ni jambo lingine katika kutenda kwetu kwa kazi na mambo ambayo tunakabiliana day in day out, is it equal what we confess all ikana tofauti? That is why in our subject, the principles for revival, leo tunaangalia marks of spiritual health life. And today na jana tulianzia na ile tulisema ya kwamba njia moja ya kudhihirisha ya kwamba your spiritual life is doing well, it is where we look for the love for Christ. Upendo ambao unampenda Kristo nao. And our key verse is in the book of Jeremiah 2, verses 1 to down to all the whole chapter. You can read Jeremiah chapter 2, the whole chapter. But because of time, let's begin verses 1, 2, then turuke mstari wa 5, na naamini ya kwamba itakuwa ya maana. This is what the Bible says. The word of the Lord came to me, go and proclaim in the hearing of Jerusalem. I remember the devotion of your youth, how as bride you loved me and followed me through the desert, through a land not sown. Israel was holy to the Lord, the first fruits of his harvest. All who devoured her were held guilty, and disaster overtook them, declares the Lord. Now let me show you how Wana wa Israeli wali decline, though in the first place walikuwa wanapenda Mungu. Verses 5, this is what the Bible says. This is what the Lord says. What fault did your fathers find in me? Because we begin to decline. Tunaanzanga kushuka, we begin to backslide katika kumpenda Bwana. First, kwa kujibu hili swali with a sincere heart. What fault did you find in me? Ni lawama lipi uliyoiona kwangu ukaanza kushusha upendo wangu kwako? Because one of the enemy ya upendo, it's fault. Mtu anaweza kusema nakupenda, mi wanakupenda. Lakini ikiwa mara kwa mara utaona fault, wakati unamngojea hakuji, wakati unataka care for you, he or she is not there. Ikiwa hareciprocate, then you find fault na unaanza kutilia doubt kwa upendo wake. And so God is asking the children of Israel, what fault did you sow? What fault did your father find in me that they strayed so far from me? Ya kwamba wameenda mbali na mie. Yeah. When you find faults in love, the next thing ambao hudhihirika, you distance yourself. You stray. Unatoka, unakuwa mbali, unaenda mbali. So anawauliza, ni lawama ipi mliniona na mie hasa mkaanza kuwa stray and to distance yourselves from me? Na Bible inaelezea walianza kuabudu miungu mingine. In fact, ukisoma verses 8 inasema the priest did not ask where is the Lord. Makuhani hawakuuliza ako wapi Mungu. Those who deal with the law did not know me. Ambao wana deal na sheria zangu hawakunijua. The prophets prophesied by Baal, following worthless idols. Tulisema njia ya kwanza ya kujua ikiwa bado uko na ufifio ni kujiangalia your spiritual condition presently. Unajiangalia, unapiga msasa kiwango chako cha imani, kiwango chako cha kiroho sahi. Sahi unajipima. Unajiuliza mpaka ambako nimefika spiritually niko kiwango gani? Because revival happens when you first answer that question. Maana ukijua mahali ambako ulipo, basi utajua jinsi ya kwenda kule ambako unataka. If you are okay, continue. If you see a fault and backsliding, you rise up na umwambie Bwana, revive me, maana usiponifufua I'm heading nowhere. And so Mungu wakati aliona watu hawana ufifio, Biblia inasema ya kwamba akamleta Jeremiah, akamrudisha back in Egypt. Because for you to renew your love for Christ, you need first to review Christ's love for you. Okay. Let me begin by Israelite. For them to review their love for God, ilikuwa inabidi first to reveal God's love for them. If the first mark of our spiritual health, it is love for Christ, ladies and gentlemen, for us to renew Your love, our love for Christ. We need first to review Christ's love for us. Wacha nielezee kwa Swahili. Mungu alipotaka wana wa Israeli wamrudie na awaletee picha ya jinsi wameanguka na jinsi wameenda chini, jambo la kwanza alileta nabii Jeremiah akawarudisha back how he delivered them out of Egypt. Akawarudisha back jinsi aliwasustain in wilderness. Akawarudisha back jinsi he parted the Red Sea. Akawarudisha back jinsi he fought all their battles. Akawarudisha back jinsi alivyowaponya nyikani. Akawarudisha nyuma jinsi aliwatwalia mana kila kuchao. Ili awalete presently, number one, alianza kwa kuwarudisha nyuma kile ambacho alikuwa amewafanyia. That is why Jeremiah anasema, number one, you are the choicest vine. Ni nini mliona kwangu mkabadilika mkawa mzabibu wa kichaka? That is declining. Number two, akawaambia, I remember your devotion and your love. Ulikuwa unanipenda kama kijana, like a bride, kama biharusi. I remember how you used to love me, your zeal and passion to serve me. What happened? Bible inasema ya kwamba I was a husband to you. In fact, Biblia inasema ya kwamba aliwazungumzia akawaambia ya kwamba kwani mmesahau nilikuwa kwenu a spring of water, nilikuwa a well. That is verses 18. Lakini saa hii mmeniacha mie kisima cha maji ya uhai, mmejichagulia visima vyenye vimepasuka. Haleluya. Anawaambia ya kwamba verses 18, not 18, verses 20. Long ago you broke off your yoke and tore off your bonds, and you said, I will not serve you. Indeed, on every high hill, verses 21, I had planted you like a choice vine of sound and reliable stock. How then did you turn against me into corrupt wild vine? Bible inasema ya kwamba verses, I'm looking for that word, inasema, in fact, at some point anawauliza, mimi nilikuwa kwenu like a well to quench all your thirst, lakini mmeniacha mkajichagulia visima vyenye vimepasuka. That's declining. How comes you can leave a spring that is flowing and you chose yenye imepasuka? Lakini ili Mungu awalete to revival and to revive them, number one, lazima angewakumbusha kile ambacho aliwafanyia. Nasi ikiwa we will experience revival and be revived, number one, for us to renew our love for Christ, it's begin by reviewing Christ's love for us. Ikiwa utafufua your passion and to serve God with zeal, jambo la kwanza lazima utangulize kwa kufanya review ya upendo wa Kristo katika maisha yako. Ukifanya review of how he died for you, because Israel to be chosen by God ilikuwako what we call God's love and grace. It's not about merit.
Walikuwa mataifa kama wengine. Si ati walikuwa na nafasi kuliko mataifa mengine, hapana. Lakini Mungu aliwachagua tu out of grace and love. And so we do review Christ's love for us. Hiyo ndio inatusaidia kila mara kukuja kwa kile ambacho tunaita love for Christ. Let me show you a picture, then we call it a day. Now, Bible inasema ya kwamba that I remember concerning your devotion of your youth, you are following after me in the wilderness. Biblia inasema that how as bride you loved me. The givers there is the word betrothal. Ile kuchumbiwa, it's like engagement. And for you, ili upate hiyo picture, let me nikurudishe nyuma what we mean by betrothal in ancient days. In ancient days. Because betrothal speaks of covenant commitment. In ancient Israel, msichana angeulizwa akubali. It was more than engagement. It was a covenant commitment. Sasa Mungu anawafananisha, anawauliza, nakumbuka jinsi mlikuwa mnanipenda as bride. It speaks about covenant commitment, jinsi mlikuwa mnanipenda katika kiwango cha agano. In fact, it was legally binding covenant that established a committed relationship before the marriage was completed. Tunapozungumzia kuhusu betrothal, ilikuwa a covenant commitment yenye ilikuwa kati ya watu wawili hata kabla ndoa haijafanyika. In fact, it is said ungeenda kwa msichana by that time ukubalike hata kabla hamjaingia katika ndoa. Hata kabla hamjaingia katika ndoa ilikuwa inajulikana that one belongs to that one. The reason why leo hii hatushikangi maneno ni kwa sababu ya in Exodus 19 and verses 24, Jeremiah na point to them anawaambia ya kwamba willingly you entered into covenant with God at Mount Sinai. The problem in our days is not that God ametusahau. Hapana. But it is us who forget about God. Lakini ni sisi tunasahau Mungu. Mungu hajatusahau. Mungu hajapungukiwa na upendo wake. It is us who has forsaken the first love for him. So betrothal speaks of covenant commitment. It speaks of first love. In Exodus 19 and verses 8, finally for today, Bible inasema ya kwamba, don't you remember how I carried you on eagle's wings? This is God anaambia wana wa Israeli, why forsake me? You need revival. Don't you remember how I carried you on eagle's wings? Nilivyowabeba na mabawa ya tai. It speaks, when the Bible speaks about eagle's wings, it speaks about divine protection. It speaks about rescue. It speaks about renewing of our strength. The reason why we need revival Is number one, by reminding ourselves and doing the review ya how God amekuwa gracious to us. How in thick and in thin ametubeba. How ametutwalia, how amelinda watoto wetu, jinsi ametengeneza njia kwa sababu yetu. By reviewing his love for us, then tuko na uwezo wa kuangalia love for Christ. How he carried us in hard times. How he gave us power to soar on wings. How he treasured us. Jinsi Mungu in the past alitupenda. And by understanding that, then that zeal and hunger we had for the Lord, it will be restored. Lakini haiwezi kuwa restored ikiwa jambo la kwanza hujajifamiliarize how God used to love you. Jinsi Mungu, wacha nisitumie he used to love us, how God love us. Because ukisema he used ni as if upendo wake umepungua. Hapana, jinsi Mungu hata saa hii anatupenda. For a minute tusimame, tumwambie Bwana ni asante kwa sababu ya upendo wako, how you carried us. Each one of us tunajua mahali ambako Mungu ametubeba. Ametubeba, ametulinda, ametuhifadhi. Amekuwa mwema, ametujalia neema na kibali. Lord Jesus, we thank you. How you carried us on wings like eagle, in thick and in thin. Umekuwa so gracious. We are coming back to you as we review how you loved us, how you take care of us. Jinsi Bwana umetushikilia, jinsi Bwana umetuleta umbali huu, tunasema ni asante. Na Bwana, leo hii tumesimama mara hapa kutangaza tunakupenda katika jina la Yesu Kristo. Tupe ile passion Bwana, the zeal, ile hamaki Bwana ya kukupenda katika jina la Yesu, kuendelea kujitoa kwako katika jina la Yesu Kristo. May we pray for this town, God, to revive it in the name of Jesus, to give men and women the hunger and thirst for him in the name of Jesus. Mahali ambako wamejichagulia visima vimepasuka, wakaachana na kisima chenye quench any sort of thirst. May we raise our voice and ask the Lord to revive this town in the name of Jesus, to revive this town in the name of Jesus, to give us that hunger again, that thirst again, that passion, that zeal for him in the name of Jesus. Tunakuinulia macho Bwana tukikuuliza, nyesha mvuo wako ufufuo katika town hii yetu katika jina la Yesu Kristo. Inua ambao wako chini Bwana wa rehema, ambao walijeruhiwa safarini, may you heal them, O God. Those who are wounded in your house, Jehovah God, may your healing reach them in the mighty name of Jesus. Waliojeruhiwa katika nyumba yako Bwana na wakaingia katika backsliding, everlasting Lord, may you revive them again in the name of Jesus. Come on, raise your voice. Call unto the Lord on behalf of this town. We have many people who are wounded, are down, but God, when he arises, he can revive them again. Revive men and women in this town, oh God. Restore them, we pray, in the name of Jesus. Because you are the Lord God who restore the hopes of those who are down. In the mighty name of Jesus. Arise, O King of all the glory, as a mighty King, and revive this town again. In the mighty name of Jesus. Shower your blessing and your power. Shower your grace and mercies again. In the mighty name of Jesus. Tunakuinulia macho yetu Bwana, maana twakujua kama Mungu. Restore us to the heart of worship in the mighty name of Jesus. May your hunger and thirst reign and rule over this town in the name of Jesus. To men and men, oh God, to young and old in the name of Jesus. Let the hunger and thirst for you, Jehovah God, be revived again, because you are our God and our King. Tunakutukuza Bwana na kulihimidi jina lako, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine aliye ni kama wewe. Asante ni kwa sababu siku tatu tumekuwa uweponi mwako, na waombea wanaporudi kwa majukumu yao ya kila siku. May you bless them and keep them, O God. We give you the praise for those who are hearing us out of this place and all those who are following us on all our social media platforms. Jehovah God, may you bless them and keep them. We give you the praise and we give you the glory, for this is our prayer in Jesus' mighty name. Even as we give our offering to you, Jehovah God, may you bless your people and keep them. I consecrate it by the blood of Jesus. For this is our prayer in Jesus' mighty name.